Yes. So nafaa nianze hiyo safari haraka iwezekanavyo.
Usikuwa na haraka, tumia maombi.
Aha.
Amini kwanza,
Yes.
kwa sababu
Aha.
naona kikundi cha Miami
Aha.
anapanga ajali.
Ajali ya nani tena?
Nimekuambia wewe una nguvu,
Aha.
una nguvu, unaamini Mwenyezi Mungu anaweza tenda.
Naamini kabisa kabisa.
Ndio maana wamekujaribu kwa kila njia,
Mm.
wakaona wawezi. Sasa wametaka kutumia ajali
Ajali. Unataka kufanya ajali gani tena?
njia kutoka Nakuru ukielekea Naivasha,
Aha.
kuna ajali itafanyika tena kutoka Nakuru ukienda mbele, kuna ajali wamekupangia sasa wewe hapo.
Mimi wamejuaje nataka kusafiri?
Ndio nimekuambia hao ni maadui, wanakutafuta kila njia,
Mm. So nataka mimi kunifanyisha ajali.
wanataka wakufanyishie ajali ili uondoke, ndio wamalizie familia yako.
Mm. Mm.
Lakini mimi nakwambia hivi,
Aha.
before uondoke leo na usiku mzima, omba, amini, kemea ajali za barabara, ajali za damu, kemea, amini Mwenyezi Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Ukisafiri ajali yote isifanyike.
Amen, amen, amen. Itafanyika katika jina la Yesu Kristo.
Sababu naona kaa gari mbili yenye umepanda na personal car zitakutana, hapo ndio ajali itafanyika. Huyo Miami namuona anasimama katikati ya barabara, a confuse dereva wako na huyo mwingine, ili gari zenyu zigongane.
Kai. Guys.
Mimi kitu nakwambia, ukiamini Mwenyezi Mungu anatenda, ajali itafanyika.
Mhm. Amen. Amen.
Anakutafuta kuua wewe na haitaweza. Piga magoti, omba Mwenyezi Mungu, mulilie Mwenyezi Mungu, na kweli atatenda.
Amen. Amen. So wamejuaje nita
Hao wako kama mizimu, wanatembea,
wanaona wanatabiri maisha ya mtu.
wanafuatilia maisha yako. Kitu inawauma uliwaulia ndugu yao Maxwell.
Oh, venye niliungana na wakina Dangulo kumaliza Maxwell.
Ndio
Na sasa mbona wafuati Dangulo wananifuata tu mimi? Ama ni venye mtume pia alihusika.
wewe mtume kutoto, si ni familia yenu?
Eh.
Yeye alimaliza Maxwell, mkaungana pamoja. Sasa wameona waumize familia ya mtume kutoto,
Eh. Na hizi vita zitawaisha kweli?
zitaisha. Bora uamini
Mhm.
na ujitakase, takasa familia yako.
Okay.
Hakuna jambo linalomshinda Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo linalo fanya maombi ya Mungu isifike.
Amen.
Ukiamini utaweza.
Amen.
Ukiamini itatendeka.
Amen.
Na Mtume Oktoto si eti aliacha hii familia. Mimi kama Angel Monica, Mwenyezi Mungu alinituma na akasema hataacha familia inayopambana na mzimu, inayoweka neno lake lisikike, ihangaike. Sasa hiyo ajali kemea, hiyo ajali amini haitafanyika.
Amen.
Hiyo ajali ninapoiona, ukiomba usiku na kuanzia saa 8, saa 9, hiyo ndio masaa ya mzimu kutembea.
Sana fanya niombe masaa 8 saa 9.
Saa 8, saa 9 hadi saa 10. Uamini, ukemee kuhusu ajali. Utakapotoka Nakuru ukielekea nyumbani Kakamega, ukuwe na imani na Mwenyezi Mungu atakuongoza.
Amen, amen, amen.
Usitie shaka.
Yes.
Vile nimekujulisha kwa hii habari ya ajali,
nilikuwa na uoga sana.
Usitetemeke. Amini Mwenyezi Mungu anaweza.
Amen.
Ukianza kutetemeka inaonyesha hauna imani.
Niko na imani, niko na imani Mungu atatenda.
Na usitetemeke.
Yes.
Utafika salama.
Amen, amen, amen.
Na utakapofika, usikimbilie kumwona dadako Rose. Fika na maombi.
Amen.
Kwa kila jambo, tangulia maombi.
Amen.
Kwa kila jambo,
yes,
jitakase na upake mafuta.
Amen.
Utakapofika kwenye boma,
yes,
fika kwa mlango, jitakase.
Amen.
Usikimbilie kwenye rumu ya dadako Rose. Fika, omba, ambia mamako amini, pumzika kama dakika 5 ukisoma Biblia. Utakapotoka hapo ndio uende kwa dadako uweze kumwombea.
Amen.
Na ukuwe na imani.
Amen.
Dadako amepooza na inafaa umsaidie ipasavyo.
So hiyo dawa ndo hadi inanishinda hiyo dawa.
Usijali. Hiyo dawa itapatikana.
Amen in Jesus name.
Ukuwa na imani, imani. Dawa itapatikana.
Naelewa, naelewa.
Mtu yoyote mwenye ako na imani na anaomba Mwenyezi Mungu, mbona milango zake sifunguke?
Nafunguka.
Mbona dadako Rose hiyo dawa isipatikane iweze kumponya?
Sasa unajua shida ni sijui ni dawa gani. Si ungenielezea labda jina ya dawa.
Amedungwa
antidote.
Amedungwa antidote. Waligundua wakimdunga virus, mtatafuta antidote. Na sasa wakaamua kumdunga antidote positive. Sasa inafaa utafute hiyo dawa yenye ilisaidia Chisaka. Ndio utakuja Ndio.
neutral sasa.
Utakuja umdunge ili apone.
Okay.
Kwa siku 14.
Na yeye anaweza kuwa yellow, anaweza kuwa yellow kama Chisaka nisipomshughulikia ama kutaenda aje?
Kwa siku 14 hata kuwa amebadilika. Na ukifika usipomuombea atabadilika. Ndio vile utamuona usishtuke. Ni kupooza tu kwa mwili.
Kwa hivyo mwili wake si kawaida sahi.
Mwili wake si wa kawaida. Ndio maana nakwambia ukifika usimkimbilie. Muombe kwanza.
Na anaweza shake hand na yeye ama ni mbaya?
Hiyo dawa hata ifai umguze. 1 meter.
Hiyo imeshinda corona sasa hiyo, eh?
Usijaribu. Ndio maana nakwambia ukifika, amini, uombe, ukemee magonjwa yote. Ukemee kila kitu.
Okay.
Hao mashetani wamezunguka boma yenu.
Shinda katika jina la Yesu Kristo.
Ni dadako aliyefanya wakamfikia. Sababu ulikuwa unamwambia kilala aombe.
Yeah, kumbuka.
Kuna siku anaomba, kuna siku analala. Na ukisha kosa tu hata sekunde kumshukuru Mungu na kumsifu, shetani anangojanga tu useme nimechoka. Ukishamaliza kutamka jina nimechoka, atakuingilia. Hivyo ndio dadako alifanyiwa. Hakuomba na akasema mbona vile umekuwa ndugu yako hajarudi sawa. Ndio maana wakamdunga, sababu hakuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu. Usitie shaka. Wewe amini na mambo yote itakuwa sawa.
Amen.
Kwa hao mafans wako.
Yes.
Kuna mwenye amekuambia bwana yake anakunywa pombe.
Yeah, kuna yule mwenye aliniambia bwana yake tangia wanani hakuwa anakunywa pombe venye alikuwa anaoana, but sasa hii ameanza kukunywa pombe sana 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 sana. So angepanda tu asaidike, bwana yake arudi katika hali yake kawaida.
Mwambie maombi ni kitu cha maana.
Amen.
Kama ana Biblia, mwambie hanunue Biblia asome. Akishamaliza shughuli zake za nyumba, wacha Biblia ikuwe ka chakula chake.
Amen.
Ni maadui
Yes.
wanayemtafuta.
Amen.
Ni maadui wanayetaka ndoa yake iharibike.
Atashindwa katika jina la Yesu.
Mwambie aamini na arudishe bwana yake kwa maombi.
Amen. Amen.
Hii dunia wakiona mko sawa mnacheka, lazima watakutafuta. Na wewe asijaribu kuenda kwa madawa, sijui kwa mganga. Asijaribu kusikiza marafiki wanaotamka maneno mabaya. Wacha amini na ombe mume wake. Mume wake atapona na ataacha pombe.
Amen, amen.
Bora amini na ombe.
Amen. Alafu pia kuna huyu mwingine mwenye alikatwa kidole na kitambo akiwa wadogo na chali yake na bwana, yani mpenzi wake, akaguzanisha damu. So wenye aliachana, huyo ameshinda akimfuatilia fuatilia maisha yake. So huyo pia unamsaidia aje?
Hiyo ni kama walifanya agreement. Kukatana kidole na kushikishana damu inamaanisha mtaitengana. Na hiyo agreement inafaa atolee Mwenyezi Mungu sadaka. Na amini na akembee.
Amen.
Na kama ulikuwa umeambiana wataoana, kama hana mume watakuwa pamoja. Kama ana mume akemee hayo madhabahu.
So shida ni ananiambia like yeye sasa huyo na nini kama ako kwa cult, like ni devil worship au mwenye alifanya nani, lakini yeye hakuwa amejua. Sasa hii Sasa ndio ananiambia nione venye nitamsaidia, like labda huyo mwenye ako cult labda akombolewe ama amtoke kwa akili kabisa, waachane, apate mtu mwenye ako anafuata vitu za Mwenyezi Mungu.
Mwambie aende kanisani,
Mm. Okay.
atolee Mwenyezi Mungu sadaka na amini, na pasta mwenye anamhubiria akimuombea hataenda hapo, hatamsaidia.
Mm-hmm. Mm. Mm. Amen, amen.
Mimi kama messenger, huyo pasta atamuokoa kwa kupitia kwa kazi ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Naamini akemee usiku akilala, aombe akitaja jina ya huyo kijana.
Mm. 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 Amen, amen, amen.
Kwa hii dunia tumezingirwa na maadui hao, madevil worshippers, mailuminati, hao wanataka kufyonza wanadamu damu.
Mm. Mm. Alafu kuna huyu mwingine aliniambia sijui anatoka Bungoma ama anatoka wapi. So yeye ako na mtoto mdogo tangia mzae, huyu mtoto hajaiongea, alafu na amekuwa chizi chizi hivi, unaona, amekuwa chizi chizi. So anataka maombi, alisema tuende mpaka kwake huko. Na alikuwa na shida za changamoto za pesa nini nini. So alikuwa anataka tumuombee. So sijui kama unaweza ukienda ukirudi ama unaweza mweka kwa maombi labda hali akirudi sawa.
Madhabahu ndio inayofanya,
So lazima avunje.
inafaa vunje madhabahu.
Amen.
Akiamini Mwenyezi Mungu atatenda,
Mm. Amen.
asitie shaka.
Amen.
Ukiamini mbele ya Mwenyezi Mungu, usiamini kwa mwanadamu, mtoto wake atatembea.
Amen. Amen.
Asijiweke kwa ushirikina.
Amen.
Akiamini na pige magoti, mtoto wake ataongea.
Amen.
Na kama ni damu ya ukoo, madhabahu ya kwao itapaswa avunje,
Amen.
ndio mtoto wake wa pili ama watatu wakuwe sawa, ili amini na aombe.
Akuwe sawa. Mm. Sasa.
Mimi kitu naweza wahimiza wakuwe na imani kwamba Mungu anatenda, wakuwe na imani kwamba Mungu anaponya.
Mm. Amen. Mm. Amen.
Kama ungekuwa Mwenyezi Mungu, haungekuwa ndugu yako Chris.
Mm. Ni kweli, ni kweli Mungu ametenda.
Kama ungekuwa Mwenyezi Mungu, haungefika Nakuru.
Yeah. Amen. Mungu anatenda.
Wakiamini vile unaamini, wakiomba vile unaomba, mambo yao itakuwa sawa.
Amen. Alafu kuna huyo wa mwisho mwenye aliambia yeye amezaliwa katika familia yao, amezaliwa katika mambo ya nini. Like alipata kwao wako na chumba separate, unaona, wanafanyanga mambo zao za kishirikina kishirikina. So yeye hakuwa anataka kuassociate na hiyo. Sasa unapata sahi ameambiwa yeye ndo anafaa arithi hiyo vitu, na juu yeye ndo first born na ni mwanamke. So ameniambia yeye anafaa arithi hizo vitu na yeye hataki. So kama yeye unaweza mwambia aje ama msaidia aje?
Mimi bado kitu nitawahimiza tu ni Mwenyezi Mungu anayeweza.
Yeah. Mm. Yeah.
Mimi ni kama malaika wa kuleta ujumbe
Mm. Yes.
na kuambia kwamba Mwenyezi Mungu anaweza na Mwenyezi Mungu
Mm. Amen. Mm.
anaponya.
Amen.
Kama hataki hizo vitu za ushirikina,
Uh-huh.
akemee
Arudie Mwenyezi Mungu.
na arudie Mwenyezi Mungu, aseme kwamba Mungu, maisha yangu nimekuachia, na usiku na mchana aombe.
Mm. Amen, amen. Amen, amen. Thank you, thank you, thank you. Ni hayo tu. Thank you. So guys, are you okay? Hivyo ndo kuko. Hivyo ndo kuko. So guys, keep praying for us, keep praying for me, keep praying for the family. Na kama sijasema your prayer request kwa Angel, kindly kuna next time. Unajua watu wengi wanasemanga mambo mingi, so kuna next time na kuna the other time, unaona. So anything mimi naona tu watu mitume wote huko wanasema wanakuja nani, labda ni tukue na imani na tukue kwenye maombi, kwa sababu hiyo ndio the key to anything ni imani na maombi.
Utaenda sijui wapi, utaenda wapi, utaenda wapi, utaenda wapi, but utabaki peke yako. So mtu mwenye unafaa urudie ni urudie Mwenyezi Mungu, urudie Mwenyezi Mungu. So guys, as you can see, mimi bado niko kwenda kuona ni aje nita rescue Rose. Na sikia tena kuna ajali. Guys, keep praying for me. Nimesimama kwa hii familia lakini ni noma. So guys, wacha let's sing a song. Watu tufunge na maombi. Nitangulie Bwana, mina tamani kufika. Nitangulie Bwana, mina tamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Katika vitu vyangu, minatamani kufika. Nitangulie Bwana, minatamani kufika. Nitangulie Yawe, minatamani kufika. Nitangulie Bwana, minatamani kufika. Yupo Mungu juu mbinguni, ajibuye maombi. So guys, let's just bow down and pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakuja mbele zako ni wakati huu Baba Jehova. Tazama, angel wako ameweza kutuma ujumbe, ameweza kunipea ujumbe fulani Baba Jehova, niweze kupeleka katika, niweze kuwapa watu na kutekeleza Jehova. Baba Jehova, ninanyenyekea mbele zako nikiomba Baba msaada wako uniongoze hapa na pale mpaka niweze kutimiza, niweze kukamilisha hii misheni na nitasema ni asante. Tazama Baba Jehova, ile ajali Baba wanayoipanga kwenye njia Baba Jehova, kipindi narudi nyumbani, I scatter that accident in Jesus name. I scatter it in Jesus name, katika jina la Yesu Kristo Baba Jehova. Baba Jehova, mama yangu hataweza kuguzwa katika jina la Yesu. I scatter that in Jesus name. Baba Jehova, Rose ataweza kurudia hali yake ya kawaida Jehova. I scatter the devil's power in Jesus name. Baba Jehova, nitaweza kumpea dawa na atafaulu Baba Jehova. Nguvu za shetani Baba sitaweza kumfikia Baba Jehova, ni katika jina lako Yesu Kristo naomba na kiamini nikifahamu kwamba Baba utaweza kutenda. Amen, amen and amen. Guys, let's meet next time.